Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, kwa vile tunakujali na kukuthamini, tumeamua kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na usafiri wetu wa kivuko mama cha MV Kilindoni 1. Na leo Haswa TV tumevuka na MV Kilindoni mara baada ya kutokea kwa changamoto za hapa na pale, tumekuwa tukiwaletea taarifa mbalimbali. Na leo sisi wenyewe Haswa TV tumeamua kufika kupanda meli kutoka Mafia hadi Nyamisati, na sasa hivi na ripoti nikitoka Nyamisati. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara, wananchi ambao wanafanya biashara hapa katika bandari ya Nyamisati. Wameeleza changamoto ambazo walikuwa wanakumbana nazo hususan katika kipindi cha siku 20 kivuko cha MV Kilindoni kutofanya kazi kabisa katika bandari hii ya Nyamisati. Wameeleza changamoto ambazo wamekumbana nazo na kuiomba serikali mengi, hususan kuongezea kivuko na meli kuwa na uhakika kwa kila siku ili waweze kufanya biashara zao kwa uharaka zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Jafari Tunda, ni ajenti wa mizigo hapa bandari ndogo ya Nyamisati Kibiti. Kwa kweli katika siku 24 ambazo tulizokuwepo hapa, katika zile siku 20 ambazo meli ilipokuwa ina matatizo, kuna changamoto nyingi tulizozipata. Mimi ni ajenti ambaye nasimamia mizigo ya hapa bandarini, mizigo inayotoka ndani ya nchi na inaelekea nje ya nchi. Maana yake kwamba mimi nasimamia mizigo sana ni ya dagaa. Dagaa zinazotoka Mafia kuelekea Rwanda, kuelekea Kongo. Kwa hiyo katika siku 20 ambazo meli ilikuwa haikufanya kazi, kwa kweli tulikuwa tumeathirika vibaya mno. Kwanza mizigo ilikuwa inakuja kutoka Mafia kuja katika bandari ya Nyamisati, manake ilikuwa inakuja mizigo si kwa wakati ule ambao uliokuwepo, kutokana na kivuko chetu hiki kuwa kimepata hitilafu katika mashine yake moja. Sasa kuna changamoto ambazo tulizokuwa tunazipata. Zile changamoto ambazo tulizokuwa tumeipata tumehimili nazo. Kwa kweli tuna vyombo vyetu vya asili vya zamani ambaye kuna jahazi na ambaye ndo huwa tunazitumia. Lakini zile zinatumia upepo. Kusipokuwa na upepo ni tatizo. Na upepo ukiwa mwingi kwa chombo cha jahazi vile vile linakuwa ni tatizo. Lakini vyombo vyetu vya asili vimetusaidia kwa kiasi chake. Lakini kivuko hichi katika zile siku 20 kwa kweli kimetuathiri sana, hasa sisi maajenti na wafanyabiashara wetu ambao wanasafirisha mizigo kutoka ndani na nje ya nchi. Mimi wito wangu kwa serikali kwamba kutokana na kivuko chetu hiki ni kimoja, kwa hiyo serikali ingetufanyia utaratibu, wangetupatia kivuko cha pili. Serikali maana yake kwamba kwa kutupatia hichi kivuko kimoja kinapopata matatizo, maana yake kuna na changamoto ambayo sisi zinatukuta sisi na wafanyabiashara wanaofanya biashara katika bandari hii ya ndogo ya Nyamisati na bandari ndogo ya Mafia. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali kwamba watufanyie utaratibu tupate kivuko kingine ambaye kitatusaidia kwa kufanya shughuli zetu kwa wananchi pamoja na wafanyabiashara wetu. Watu wengi wanahitaji kufanya biashara, lakini kufanya kwao biashara kunahitaji kwamba usafiri wa uhakika. Kwa hiyo tatizo letu au changamoto ambayo tunakuwa tunazipata kutokana na kivuko hichi kinaposimama, basi mambo yetu yote na sisi yanasimama. Kwa hiyo ombi langu na wito wangu kwa serikali, watusaidie chombo kingine kitusaidie katika bandari yetu ndogo ya Nyamisati Mafia. Na kuwa huduma zimerudi, maana yake kwamba tunaendelea kufanya hizi biashara, yani tunaendelea kusimamia mizigo na wafanyabiashara wanafanya biashara vile vile kwa uzuri. Lakini changamoto tunayoipata, meli bado ni ndogo. Yaani kwamba kivuko chetu tulichonacho bado ni kidogo. Mizigo inabaki ndani, abiria wakati mwingine wanabaki, kwa sababu uwezo wa kivuko chetu kina uwezo wa kupakia tani 100, abiria 200 na gari 10. Lakini sasa wakati mwingine mizigo inazidi kuwa iko mingi, maanake abiria wanashindwa kusafiri na watu wengine wanatoka mbali, wanatoka Kongo, wanatoka Rwanda, wanapokuja hapa maanake kwamba kivuko unakuta kwamba kivuko kimejaa, abiria ndani wamejaa. Kwa hiyo wanapata changamoto. Wakati mwingine sasa meli huenda, kwa sababu meli inafuata ratiba, Jumatatu na Jumanne inakuja, Jumatatu inakuja, Jumanne inakuja, lakini Jumatano haipo, Alhamisi inakuja, Ijumaa haipo. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta mtu ambaye anakuja kesho meli haipo, kivuko hichi hakipo, inabidi lazima afanye subira. Sasa kuna changamoto amezipata. Mwingine anashindwa, anageuza, anaenda anarudi, anaona kwamba huku hizi changamoto ni kubwa, anashindwa kwenda kufanya biashara. Lakini kuna mwingine anavumilia hivyo hivyo kwa sababu anajua ndio changamoto za utafutaji.
Kwa jina naitwa Yahya Nasoro Hemedi Swalihu, ni mzaliwa wa Mafia. Kwa kweli kwa kipindi hiki meli ambapo ilikuwa katika matengenezo ya muda, kwa kweli tulikumbana na changamoto nyingi. Lakini mimi nizungumzie kipengele ambacho sekta ambayo nilikuwa mimi. Mimi ni agenti, ni transportation, natoa mizigo kutoka Dar es Salaam kupeleka Mafia moja kwa moja kwa njia ya gari na kutoa Mafia kupeleka Dar es Salaam. Kwa kipindi hiki cha siku 20, changamoto nyingi zilijitokeza kwamba mizigo ilikuwa inachelewa kufika kwa wakati, mizigo tukipatikia kwa njia ya sio salama, tukipatikia kwa njia ya majahazi na huku tukisikilizia hali ya bahari. Lakini kwa kweli changamoto zilikuwa nyingi, tena nyingi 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 sana. Lakini kwa kipindi hiki cha siku 20 baada ya ukarabati huu kuisha, wallahi tunashukuru sana serikali kwa kupambana na jitihada nyingi binafsi na wenyewe tulikuwa tukiziona, wakuu wa idara husika wakifika muda wote kukabiliana na changamoto hizi. Kwa kweli alhamdulillah tumeanza rasmi kutumia kivuko chetu cha MV Kilindoni, na hivi ninavyozungumza mimi ninatokea Mafia na gari yangu ndio ile pale. Nimeanza juzi, tulielekea kuelekea Mafia na tumepeleka mizigo ya watu alhamdulillah, na watu wenyewe wameshukuru alhamdulillah. Na jana tumeanza safari yetu saa 9 usiku, tumefika hapa Nyamisati saa 2:30 asubuhi. Kwa kweli ni jambo la kushukuru, lakini kwa maono yangu naomba serikali iwe karibu sana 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 na kivuko chetu cha MV Kilindoni, kwa sababu tuliona tu changamoto ya siku 20 tu, kila mmoja hali alijionea. Kwa hiyo tunatakiwa serikali kama serikali iangalie na iongeze bidii sana kuhusu ulinzi na usalama wa chombo chetu, na muda wote iweze kuiangalia meli yetu ya MV Kilindoni. Lakini pia pongezi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba kwa heshima na taadhima Daktari Samia Suluhu Hassan atuongezee kivuko chingine, kwa sababu adha hii yote nafikiri itaondoka baada ya kuongezewa chombo chingine. Asante, nashukuru sana. Tujenge taifa kwa ujumla.
Naitwa Suleiman Mohamed Omari, ni agent ya Nyamisati wa mizigo kutoka Mbagala kwenda Mafia. Mimi changamoto yetu bwana hapa tuliokuwa nayo wakati meli ilikuwa mbovu, kuna changamoto ya mizigo yetu ndani ilikuwa inakuja kwa mingi mpaka mwisho tukaamua tuzuie, tukawa tunatoa hivyo katika vyombo vidogo vidogo, majahazi, maboti. Mwenyezi Mungu alitujalia kidogo, lakini tangu kivuko kimerudi ndo tunatoa, lakini utoaji wake ni kwa tabu, kwa sababu meli inaweza ikafika hapa ikakaa hapa masaa yake mawili, moja na nusu. Tunaweza tukapakia mizigo yenyewe, tunagombania kupakia, nakuta mizigo mingi inabaki, wateja kule wanalalamika, na mizigo inapotoka nusu mingine inapotea, tunajikuta tunapata hasara tena, kwa sababu mizigo mingine ipo ndani, hujui mzigo gani uliotoka, mzigo mwingine uliobaki. Maana kuna mizigo ndani mingine tangu meli imeharibika na mpaka sasa hivi haijaisha. Ikija hapa meli inakaa saa yake masaa yake mawili, saa moja na nusu. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa zinatukuta hapa. Angalau watuongezee muda meli inapofika, basi angalau tupakie angalau masaa matatu manne ili tuweze kumaliza mizigo yetu na sisi tupate kupata hela zetu kwa haraka. Mimi changamoto yangu ndio hiyo tu.
Kwa majina naitwa Aziza Abdul Mtumbo. Changamoto ambayo tuliopitia kutokana na meli ilivyokuwa haijaja, chakula tulikuwa hatuuzi kwa sababu wateja walikuwa hawatoki Dar es Salaam, ni kupitia hapa kuvuka kwenda Mafia, na wa Mafia pia walikuwa wasafiri kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto yetu ndio ilikuwa ni hapo. Ila sasa hivi tunashukuru Mungu kwa abiria wanapita kutoka Dar es Salaam wanaelekea Mafia, na mzunguko mkubwa pia upo katika biashara. Ni jambo la tunashukuru serikali. Sisi kama mama ntilie tunaomba serikali ituongezee vyombo vya usafiri kwa sababu tunapitia changamoto kubwa. Endapo meli itapoharibika, meli ipo moja, itapoharibika meli moja, kwa hiyo usafiri unakuwa unasumbua. Kwa hiyo tunaomba serikali tuongezee vyombo vya usafiri na sisi tupate tufanye biashara yetu ili tusomeshe watoto zetu.
Kwa kweli tunapata sana changamoto kutokana na meli ilivyoharibika, hatukuwa tunapata wateja. Sisi hapa ndo sisi ndio ambao tunauza vinywaji. Kwa kweli tulipata shida sana. Tunaomba watuongezee Vivuko vingine.
Jongo natokea mkoa wa wilaya Kibiti, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ila kuna changamoto baadhi zimejitokeza kama katika usafiri wetu kutoka Nyamisati kwenda Mafia. Siku mbili tatu abiria walikuwa wanapata shida sana katika mambo ya usafiri, na wafanyabiashara wengi kwa hapa Nyamisati kulikuwa na changamoto kupata ile fedha ya kupata kujikizi mahitaji. Ila nachoomba ndugu serikali wajirekebishe katika mazingira ya usafirishaji, waweke muda wote kinini, yani kivuko muda wote kiwepo, abiria wasichelewe katika makazi yao. Ni yangu ni hayo. Wilaya ya Mafia kutuonyesha na kivuko cha kutokea Mafia kuja huku Tanzania na kutoka. Nashukuru sana serikali ya wilaya ya Kibiti kutuwezesha kivuko katika mazingira yetu. Sawa.
Naitwa Said Hassan Kirobo, kazi wa Nyamisati. Kubwa ya changamoto kuhusiana na bandari yetu, kwanza kwa ufupi tunasema ndogo. Vyombo vinakuwa vingi, msongamano unakuwa mwingi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ule utendaji wa shughuli zake zinakuwa moto, changamoto. Kwa hiyo tungeomba kupitia vyombo vya habari tungeongezewa bandari. Kwa mfano leo tunazungumza kama sehemu ambayo ilikuwa imepaki meli hapo. Pale vyombo vyote vinategemea viende pale. Kwa mfano wakati ile imepaki pale, ina maana chombo kidogo inabidi kwamba kisubiri. Wakati huo kimeshatoka safari. Inawezekana kwamba labda kina maji au kina changamoto nyingine kwamba kinataka kiwahi kushuka, lakini wakati meli imegadi pale, ina maana huyo mtu anatakiwa asubiri. Lakini tulijaribu kufanya maombi zaidi ya mara mbili tatu kupitia, kwa mfano walikujaga hapa watu wa nani wale wa masoko, wakatuuliza changamoto zenu hasa hapa bandarini nini, tuliwaelekeza. Na mwisho wa siku hapa kuna ili nani wanalitaje ili rudi ile bagi ili sijui, tuliwaomba kupitia hili bagi kwamba labda tungetengenezewa upande wa pili vyombo vidogo vidogo ikawa vinaweza kupaki upande wa pili na mali shughuli ziende kwa wakati. Mwisho wa siku walituambia kwamba tumelichukua na tumelibeba na tutalifanyia kazi. Hatimaye yake mpaka leo hakuna kilichoendelea. Lakini kwa ufupi wa maelezo tunasema bandari yetu ni ndogo.
Ni kiongozi wa mabasi, kiongozi wa usafiri wa Nyamisati Mbagala. Katika siku 20 hizi tulizokaa hapa, kwa kweli tumetaabika sana, madereva wametaabika na tumepata changamoto nyingi kutoka kwa abiria. Katika siku 20 za ukosefu wa meli, baadhi ya abiria walipata tabu sana na changamoto nyingi sana tumepata si hapa katika ofisi ya madereva. Changamoto kubwa sana tumezipata kwa sababu abiria wenyewe walikuwa wanataabika, kuna wakazi wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumepata mtihani mkubwa sana hapa, lakini tunaishukuru serikali ya Tanzania kutuwezesha na kurudisha chombo chetu cha usafiri. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Wasafirishaji abiria katika stendi ya Nyamisati, Dar es Salaam. Katikati hapa tumepata changamoto, kivuko kwa kivushi, kwa hiyo tulikuwa tunakosa abiria, sometimes tunakuja Nyamisati na siku tatu, siku nne, hali ngumu. Lakini sasa hivi toka juzi hapa kivuko kimeanza kazi, tunashukuru Mungu kidogo mzunguko unapatikana, abiria wanajitokeza kwa wengi na wote wanaondoka. Kwa hiyo sisi tunashukuru serikali kwa kukitengeneza hichi kivuko kikawa kinaendelea kufanya kazi, kimerudi kwenye ratiba yake kama kawaida. Tunashukuru, ila kuna changamoto moja ipo kwenye barabara. Barabara yetu bado ina changamoto. Kama pale Nyanjati kuna kidaraja kile cha Msimagenge, mvua zinakaribia. Kwa hiyo kile pale kuna kama kidaraja kilibomoka. Kwa hiyo tunaomba barabara yetu pia watuboreshee. Tunashukuru serikali yetu inatutazama na inatuonea huruma kwa hii adha tulikuwa tunapata kipindi cha pili hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hivyo. Sisi watu wa magari tunashukuru Mungu kwa kupata rais wetu ambaye anatusikiliza kidogo. Hiyo ndo shukrani zangu, ila naomba barabara kidogo changamoto nayo.
Lakini mbali na hayo, Haswa TV Tumezungumza na kapteni wa MV Kilindoni, amezungumza mengi kuhusiana na kivuko cha MV Kilindoni pamoja na kuwataka na kuwaomba wananchi, hususan wananchi wa kisiwa cha Mafia na wananchi wa bandari ya Nyamisati kukitumia kivuko cha MV Kilindoni katika siku hizi kikiwa tayari kimeshakamilika ukarabati wake, na waachane na vivuko ambavyo sio salama kwa afya zao.
Brighton Adam Antimwa. Mimi ni mfanyakazi wa MV Kilindoni, nimekisimama kitengo cha engine au engineer. Kivuko chetu kinafanya safari za kutoka Mafia na Nyamisati na Nyamisati kuelekea Mafia. Hivi siku mbili tatu hivi kulikuwepo na hitilafu ya chombo chetu ambapo ilikuwa inasumbuliwa na engine moja, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kushughulikia na tunaweza kuendelea na safari nyingine. Kwa hiyo tuwatake radhi pia, lakini pia tuwashukuru wananchi wetu kwa pamoja au maabiria wetu ambao wameweza kutuvumilia mpaka sasa hivi tunaendelea na safari zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wasivunjike moyo na wasiendelee tena kupanda vivuko ambavyo havina usalama wala havijaruhusiwa na TASAC kwa ajili ya kuendesha huduma au kusafirisha abiria kutokea Mafia kuja Nyamisati na Nyamisati kuja kwenda Mafia. Kwa pamoja tunasema asante na tunawakaribisheni tena MV Kilindoni, na tunawakaribisheni wote watu ambao hawajawahi kufika Mafia waweze kuona uzuri wa Mafia na mandhari tofauti tofauti ambayo Mungu ameijalia kisiwa cha Mafia. Nasema asante, nadhani nimemaliza, ni hayo tu.
Jina anaitwa Captain Elisha Joshua. Ni captain wa MV Kilindoni inayofanya ruti zake kutokea bandari ya Nyamisati kwenda bandari ya Mafia na Mafia kurudi bandari ya Nyamisati. Tunapenda kuwatangazia wakazi wote wa wilaya Kibiti na wilaya ya Mafia kwamba usafiri wetu wa meli yetu ya MV Kilindoni umerejea baada ya siku 20 ambayo meli yetu ilipata breakdown kidogo na mafundi kutatua changamoto hiyo kwa muda wa siku hizo, wakifanya kazi kwa juhudi usiku na mchana. Hivyo tunapenda kuwatangazia wananchi wote wa Tanzania na wageni na wazungu wanaoenda kutalii katika visiwa vya Mafia kwamba meli yetu ya MV Kilindoni imeanza safari zake, na tunaomba watupe ushirikiano, waache kupita boti za uchochoroni, waweze kurudia katika meli yetu ya MV Kilindoni. Na pia tunaomba serikali na tuwashukuru kwa kuifanyia makarabati meli yetu, lakini pia tunaomba iongeze kivuko kingine, japo Kilindoni tu ipo njiani kutengenezwa. Tunaomba serikali iongeze juhudi na kasi, maana abiria ni wengi sana katika vituo vyetu hivi, na inapelekea siku nyingine tuacha abiria, inakuwa ni huzuni kwetu. Abiria wengine wana changamoto nyingi, lakini kulingana na ukubwa wa chombo chetu kiapakia abiria 200, hivyo inatulazimu abiria wengine kuacha. Hivyo tuomba serikali yetu ikiwa chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kufanya jitihada kubwa na kuhimiza wakandarasi waweze kumaliza kivuko cha Kilindoni 2 kiweze kumalizika mapema, ili ziwepo boti mbili ambazo zinashirikiana kupunguza foleni kubwa ya abiria pamoja na mizigo katika bandari zetu zote mbili. Hivyo tuwaomba abiria wote, meli yetu kama MV Kilindoni ratiba yake ni ile ile, siku ya Jumatatu, Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Tuwakaribisha sana, changamoto zote zitakazotokea katika meli yetu ziwetatuliwa, ila kama kutatokea changamoto nyingine msikose kutujulisha uongozi wa MV Kilindoni na zitatatuliwa. Karibuni sana katika meli yenu ya MV Kilindoni. Tuwapenda sana kama wafanyakazi wa MV Kilindoni. Karibuni sana, asanteni.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel yako pendwa, gusa neno subscribe ili kila tunavyoweka taarifa zetu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Nikitoka bandari hii ya Nyamisati, kwa heri.